Kampeni za uchaguzi mkuu nchini Tanzania zimeanza rasmi hii leo, huku chama tawala Chama cha Mapinduzi CCM kikifungua dimba kwa kufanya mkutano mkubwa wa hadhara jijini Dar es Salaam katika viwanja vya Tanganyika Packers maeneo ya Kawe. Sehemu kubwa ya jiji la Dar es Salaam imegubikwa na heka heka za kampeni, kuanzia kutundikwa kwa bendera za CCM katika mitaa mbalimbali, mbwembwe za bodaboda barabarani na burudani ya muziki. Mamia ya wanachama na wakereketwa walifurika katika uzinduzi wa kampeni hiyo. Pamoja na kujinasibu kwa mafanikio ya awamu yake ya kwanza, mgombea urais wa CCM Samia Suluhu Hassan ametoa ahadi kede kede, ikiwa ni pamoja na kuzindua mfumo wa taifa wa bima ya afya kwa wote, kutoa mabilioni ya fedha kwa ajili ya mitaji ya biashara kwa vijana na kuendeleza matumizi ya nishati safi ya kupikia. Samia pia ameahidi kuendeleza mashauriano na wadau wa siasa, taasisi za kiraia na sekta binafsi, pamoja na kujenga jamii ambapo miradi ya maendeleo inatekelezwa kwa ufanisi. Humphrey Mgonja alikuwa viwanjani na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Walianza kwa mbwembwe na vifijo kwa kupata burudani kutoka kwa vikundi vya ngoma na wasanii mbalimbali. Chama cha Mapinduzi CCM kinakuwa chama cha kwanza kuzindua kampeni zake baada ya kipenga kupulizwa na tume ya uchaguzi. Wanachama na mashabiki kutoka Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam walishiriki kusikiliza sera za mgombea wao Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Emmanuel Nchimbi.
Kulikuwepo na maneno au vijineno eti utaratibu umekiukwa, na mie nililaumiwa kwa jinsi nilivyosema pale kwenye mkutano mkuu, lakini nasema waliokuwa wanayasema hayo ama hawafahamu utaratibu wa chama chetu, na kama wanafahamu labda wamesahau au wanajifanya hamnazo.
Kwa ujasiri mkubwa naweza kusema tumefanya makubwa kuhakikisha nchi yetu inajengwa na taifa linarejea kwenye hali ya utulivu tuliyoizoea. Tanzania oye!
Uchaguzi huu ni muhimu kwa Chama cha Mapinduzi kwani ni kwa mara ya kwanza mgombea wa urais mwanamke kupanda jukwani kunadi ilani ya CCM.
Kama Chama cha Mapinduzi kikishinda katika uchaguzi wa mwaka huu, basi Tanzania itakuwa katika kitabu kingine cha historia cha kuwa na kiongozi rais mwanamke ambaye ameshika nafasi hiyo kwa kuchaguliwa.
Na kwa wanachama na mashabiki walioshiriki wanasema ushindi kwao upo nje nje, ila yapo ya ziada yanayopaswa kufanyika zaidi.
Mama Samia wakati anapochukua kimadaraka haya, mimi mwenyewe nilikata tamaa, huyu mama ataweza hii kazi? Lakini utendaji wake wa kazi umenifurahisha 100%.
Kama kiongozi wetu wa chama na serikali, tunamwomba aendelee kuboresha ustawi wa mambo ya kijamii. Tunahitaji madawa mengi mahospitalini, tunahitaji barabara zinazoeleweka, elimu bora.
Kwenye afya, mtu anapolazwa mpaka akatoke, gharama ni kubwa sana. Unakuta mtu amefariki, familia bado inadaiwa hela za kuchukua mwili.
Licha ya uzinduzi wa kampeni za CCM kufanikiwa, wamepata adha ya usafiri, kwani magari mengi ya usafiri wa umma yalikodiwa ili kupeleka wanachama wake kwenye eneo la kampeni. Baada ya uzinduzi wa kampeni hii, Rais Samia na timu yake wanatarajiwa kwenda maeneo mbalimbali katika mikoa ya Tanzania ili kunadi sera zao ndani ya miezi miwili. Humphrey Mgonja, BBC, Dar es Salaam.
Wakati huo huo, chama cha upinzani cha ACT Wazalendo kimewasilisha kesi rasmi mahakamani kupinga uamuzi wa msajili wa vyama na Tume Huru ya Uchaguzi ya Tanzania kwa kumtengua mgombea wao wa urais. ACT Wazalendo wamefungua kesi hiyo katika Mahakama Kuu Masijara Kuu ya Dodoma, wakiiomba mahakama hiyo kumruhusu mgombea wao wa urais Luhaga Mpina kurejesha fomu na kuteuliwa rasmi kupeperusha bendera ya chama hicho. Tume ilimwengua Mpina baada ya kupokea barua kutoka kwa afisi ya msajili wa vyama vya siasa ambayo ilitengua uteuzi wa Mpina kuwa mgombea urais kwa madai ya kukiuka sheria na kanuni za chama cha ACT Wazalendo. Sasa ili kupata undani wa jitihada hizo za ACT, hapo awali nimezungumza na mwanasheria wa ACT Wazalendo Omar Said Shaban, na nimeanza kwa kumuuliza mahakama hii leo imetoa uamuzi upi?
Uchaguzi umeanza, kampeni zimeanza. Mahakama ilikataa maombi ya mawakili wa serikali na mahakama imeelekeza siku 5 za kuweza kufaili majibu. Kwa hiyo tarehe 3 tutakutana kwa ajili ya kuona majibu yaliyokuwepo na other necessary orders, amri nyingine zinazoweza kutolewa siku hiyo.
Omar, mna matumaini kiasi gani kwamba hukumu ya mahakama itaangukia upande wenu na kwamba itawapatia ruhusa ama muda wa kuendelea na uchaguzi kama kawaida?
Matumaini yetu yanajengeka sana na hoja ambazo tumeziwasilisha na namna ambavyo tunakusudia kuziwasilisha mbele ya mahakama. Tunaamini kabisa kwamba kitendo cha tume ya uchaguzi kuzuia mgombea asirudishe fomu kilikuwa ni kinyume kabisa na katiba, kilikuwa kinyume kabisa na sheria za uchaguzi, kinainyima mamlaka tume kufanya hivyo, kwa sababu tume haina mamlaka ya kumzuia mgombea waliyempa fomu ya uteuzi, waliyekwisha hakiki fomu zake, kwa maana kuhakiki wadhamini, alafu wamzuie asirudishe fomu kwa kujiegemeza tu kwa barua ambayo wao tume wametumia nakala ya kuambiwa kwamba mgombea fulani uteuzi wake umefutwa na msajili wa vyama vya siasa.
Naam, lakini Omar, wengi watakuwa wanajiuliza tu ilikuwaje kwamba chama cha ACT Wazalendo kikakiuka kanuni na taratibu zake zenyewe katika kufanya uamuzi muhimu kama huu wa kuchagua mgombea urais?
Kwanza, si kweli kwamba chama cha ACT Wazalendo kimekiuka kanuni na taratibu zake. Hakuna kanuni au taratibu yoyote iliyokiukwa, na ndiyo maana hata uamuzi wa msajili wenyewe pia tuko kwenye mchakato wa mwisho kumalizia kuupeleka mahakamani. Sisi chama cha ACT Wazalendo tumefuata taratibu zote, kanuni zote na kwa miongozo yote ya ndani ya chama katika uteuzi wa wagombea au wagombea wa uchaguzi wa serikali.
Omar, sheria za chama zinasema nini kuhusiana na mgombea urais? Anafaa kuwa amedumu katika chama kwa muda gani kabla aweze kupewa nafasi kama hiyo?
Utaratibu wetu, miongozo yetu na katiba yetu inatoa haki sawa kwa kila mwanachama, haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Na sisi kwenye linapokuja suala la kupata mgombea katika chaguzi za serikali, katiba yetu inatuelekeza tutakuwa guided na miongozo iliyotungwa na kamati kuu na kupitishwa na halmashauri kuu. Mwaka 2020 tulifanya hivyo, tunga miongozo ambayo yenyewe iliweka jedwali la sifa. Mwaka 2025 tumefanya hivyo hivyo, tunayo miongozo inayotugaidi. Tunazo kanuni za uchaguzi ndani ya chama zinazoweka msingi wa uchaguzi ndani ya chama pale ambapo watu wanagombea nafasi za uongozi wa chama kama vile kiongozi wa chama, mwenyekiti wa chama, wajumbe wa halmashauri kuu na wengine. Lakini kwenye masuala ya uteuzi tunaongozwa na nyaraka tofauti.
Mwisho tu Omari, mtafanya nini ikiwa mahakama itakubaliana na uamuzi wa tume na muda umekwisha wa kuteua mgombea mwingine au tayari mnaye mgombea mwingine?
Kwa sasa tunajielekeza kwenye kusubmit hoja zetu mbele ya mahakama, tukiamini kwamba mahakama itaamua in our favor. Kwa hiyo tuna exhaust njia za kisheria na za kimahakama. Njia nyingine zozote nje ya utaratibu wa kimahakama zitakuwa communicated kwa wanachama wetu na wadau wetu na wananchi wa Tanzania kwa ujumla baada ya mahakama kufanya maamuzi.
Mahojiano hayo na wakili Omar Said Shaban ndiyo yanayotuhitimishia taarifa yetu kuu usiku huu.